Tupa ngumi, tupa ngumi, no? No, I was just showing you.
Sawa bwana. Binafsi kuna watu wengi sana ambao nafahamiana nao, especially katika hii kazi ambayo tuko nao katika zaidi ya miaka 10. Ama vipi? Ni kweli hizo stori zao zitakufanya uwaze, ufikirie na ufikirie kwa umakini sana kuhusiana na jinsi maisha yako yanavyokwenda. Hizi ndo baadhi ya stori zao. Karibu kwenye Billy Na. Niko katika White House na gavana wa Machakos County Alfred Mutua. Maswali matano ambayo tunaita quick fire. Swali la kwanza, umeshikiwa bunduki kwenye kichwa, uambiwe mpigie mtu simu na akishika wana shoot, asiposhika wanakuacha. Nani utampigia?
I'll call my wife.
Your wife.
Yeah, she'll pick it up.
Na
Oh, if she picks it up?
unashutiwa, na asipopick unaachwa.
Uh-huh. Nitapigia William Ruto. Next.
Ukiwa peke yako kwa gari ama kwenye bafu, unawaza nini?
Mikakati ya development, personal and county. I have my own projects. I'm in the tourism industry. I am in aviation. I think about my plans because also as a leader, you also need to have your own sources of revenue.
Yeah. Kitu kimoja ambacho hatujui kukuhusu kabisa, hatujai kusikia na watu hawajui ni gani?
I think is maybe that I can call myself an expert in martial arts. I've been doing martial arts since the age of 10. Yes.
Kwa hivyo watu wakikuvamia,
I've done karate, I've done taekwondo, I've done kung fu for many years.
belt kala gani?
Nimepanda kama zote.
Ushafika black?
Ya, tumefika black kitambo. So we can, that's what people don't know about me. Si unaona mwili ni fit.
Umeshaipoteza? Nimeona iko fit always.
Kwa sababu of the martial arts here.
Marafiki ngapi umepoteza kwa sababu you are not willing to play game?
They drift away. Sifikiri kama nimewapoteza, but you mean game as in not able to.
As in kufuata venye wanataka na ukawakosa kama rafiki.
Yes.
Wanakuambia tufanye hivi lakini wewe hufanyi kwa sababu maybe uko na principles zako.
Yeah. Yeah, because there are few who think that because I'm governor, I can just give them contracts. There's some who think just because you are my relative, I can just employ you, or I can favor you over somebody else, even though it is legal. And I've been able to tell them, yes, you are mine, I'll help you, but I cannot break the law.
Yeah.
And so those ones who don't understand, they drift away.
Wanatoka.
Yeah, they drift away.
Vitu tano duniani ambao huwezi ishi na bila. Yaani lazima uwe navyo. Huwezi katika hii dunia.
Vitu, sio watu, vitu.
Vitu.
Vitu. Nafikiri nyumba mzuri, makazi mazuri, ambapo unalala, unakuwa sawa, chakula kizuri, hali ya usalama, security, unakuwa sawa, nafasi ya kuweza kumuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata ukiwa kwako, kama ni Biblia, kama ni Quran, nafasi ya kuweza kuomba na kuweza kumkumbuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Security.
Inakuwa hivyo.
Cha tano cha mwisho.
Na kuwa na mahali pa kwenda matibabu ikiwa afya, kwa sababu kila wakati unapata homa, unaumia mguu, una pull muscle.
Afya. Naam.
Kwa hivyo lazima ukuwe na mahali pa kuchunga, pa kukarabati.
Naam.
The other things will come through when you've got these things in your pocket.
Nimeshukuru sana amekuwa gavana Alfred Mutua, lakini siwezi mwacha aende bila kututolea joke moja kwa sababu yeye akiongea anatoa joke sana. One joke mheshimiwa. Inakaa ulikuwa unasumbua sana nyakati zako. Churchill angekuwa wakati ule ungekuwa unaua sana.
Yeah, so umenishika hapo. Kuna jamaa moja alikuwa amelewa. Kalewa, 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 kalewa. Sasa akaondoka baa. Kutoka nje, kutoka kunanyesha. Kunanyesha! Akajaribu kwenda kwa barabara, anatafuta lift apati, lift apati, anatembea kunanyesha, kukuja gari inaenda polepole. Hey, kasimamisha. Akafungua mlango akaingia ndani.
Akalala. Alafu akaamka. Akasema, "Asante sana. Umenisaidia sana." Kuangalia akaona hakuna dereva na gari inaenda.
Naam.
Akashtuka. Kufika kwa kona akaona mkono imeingia kutoka nje. Shwa. Ikapindua steering wheel. Shwa, ikatoka.
Ikatoka.
Akashtuka. Akafunga macho, akafungua tena. Kona ingine ikaingia shwa. Ikanyorosha gari. Ikatoka shwa. Ikaenda. Akaona hapa nini nini. Akafungua mlango akaona taa pale, akakimbia, akaingia akuta ni baa ingine. Akaingia hapo akasema, "We, give me a drink. We, nimeona majini leo. Give me a drink." Wakati anasema hivyo, pakaingia majamaa wanne. Wamenyeshewa. Wakaingia hapo akasema, si haka ni kale kajamaa kameingia ile gari tulikuwa tunasukuma.
Thank you so much, Mheshimiwa.
Asante. Unaongea na watu in terms of martial arts. Tupa ngumi, tupa ngumi, you know?
Hey. Sawa bwana.
No, I was just showing you. Unajua?
That was too fast.
Oh, no.
Unajua nilijua utani.
Oh, ndio kwa too fast ndio kufanya hivi. Ama hivi. You know? Ama nikufanya hivi, alafu nikufanya hivi. You know? Tumefunzwa kwa muda mrefu.
Ah, siku hizi bwana.
So, sasa ndio martial arts tumefanya kwa muda.
Yeah.
Safi kaka.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante sana. Nimeshukuru.
Yaani nimeshukuru sana.